Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko sawa sawa?
Niko fresh kabisa.
Leo tunatokaje hapa kwa Mkapa? Kuna watu ambao wanaamini bado haijaisha mpaka iishe. Wewe kwako unaamini vipi?
Hata mimi binafsi naamini kwenye football kila kitu kinawezekana, si umeelewa? Lakini tulikosea kwenye msingi. Msingi wa klabu bingwa tulikosea vibaya sana, na tulikosea tuliyataka wenyewe. Kwa sababu gani? Unavyosema timu iko nafasi ya 5, maana yake toa siasa kwenye mpira. Kama uko nafasi ya 5 usichukue wachezaji wa kutesti. Si umeelewa? Mchezaji ball control, ball balance yana maana yake nini? Ndio hichi kinachoendelea sasa hivi. Lakini na imani kwamba viongozi wameliona kwamba walikosea wapi. Sasa hivi wametuletea mali kweli. Na leo tunaenda kuonyesha taswira kwamba sisi tunaenda uelekeo gani. Mechi ya leo pointi 3 goli 3, tunaenda zetu kule Angola. Yule mtoto mdogo alituotea tu. Na ile kwa sababu tulikuwa na wachezaji wa kuungaunga. Lakini Simba hii, shehe wangu, Simba hii, Petro Atletico anaenda kula chuma mbili kwao kule kule, tunarudi hapa na Stade Malien atatusamee. Shehe, mechi ya mwisho Simba ni mbaya kuliko mechi zote. Yaani mechi ya leo ndio itakuwa mbaya zaidi kuliko hata ile mechi ya mwisho. Kwa hiyo tunawaambia tu mashabiki kwamba tukae mkao wa kula kwamba sasa hivi furaha inarudi. Tumeanzia juzi General Isamuhyo, hakuna asiyeona. Dakika 90 ilikuwa kama dakika 10. Sikutamani mpira uishe juzi, nitamani hata wacheze mpaka leo. Lakini mwisho wa siku ndio vile sheria, kanuni za mpira lazima dakika 90 mpira uishe. Si umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote tunakutana leo ndani ya Benjamin Mkapa kwenye tanuri la moto. Tunaenda kuwaonyesha kwamba hata Yanga African Modern Taarabu kwamba namna gani ya kumfunga Mwarabu. Tunawaonyesha leo, tunawafunza leo kwamba nani anaweza kumwadhibu Mwarabu akiwa na ardhi ya Tanzania? Ni sisi pekee. Na sisi ndo watetezi wa Tanzania, na sisi ndo watetezi wa Afrika Mashariki. Hilo liko wazi. Ukikataa Simba maana yake wewe utakuwa soma na michezo. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba tujilaumu, lakini tujipongeze kwamba sasa hivi tunaenda kuchukua vitu vizuri. Tunajilaumu, tunajilaumu vipi? Tunajilaumu kwa sababu mwanzo tumekosea, shehe wangu. Lakini sasa hivi mwelekeo mzuri. Tusubirie raha tu leo. Yaani leo kwanza natoka ndani na dumba, Waswahili wanasema kudumba. Yaani natuna leo natoka ndani, mpira unaisha dakika 90, mimi natuna. Utawakataa leo Waarabu hapa. Leo utawakataa hapa. Ndio utauliza ndo wale kweli? Kama kwao walirushiana chupa za maji kuambia mmepata ushindi haueleweki, leo watakataana hapa. Si umeelewa? Leo ndo watapigana kabisa. Satisfaction wana historia walipigana hapa, sisi tukapigwa faini, lakini ugomvi walianzisha wao. Hata wao tunawaambia leo watapigana zaidi tena. Kwa sababu tumejiandaa na tumejizatiti, tunakubali kwamba tulikosea, lakini kutenda kosa sio kosa bali kurudia kosa. Na imani kwamba viongozi hawatarudia tena haya makosa waliyofanya. She, nafasi ya 5, nchi 50, zaidi ya 52, 53, 54. Alafu leo hii unakuwa nafasi ya 5. She, unaleta mchezaji anacheza singeli. She, mnatukosea, lakini nashukuru Mungu kwamba katika vitu ambavyo nilikuwa naviomba vimetokea vile, wa baadhi ya wachezaji wameondoka.
Hao walioingia hao nini cha unazungumza nini kuhusu wao usajili wa dirisha dogo?
Mchezaji mzuri anaonekana hata dakika 10 anaonekana. Dakika 10 tu tunamtosha. Hata Elie Mpanzu kaingia dirisha dogo msimu ulioisha. Lakini mahali kacheza zake mechi moja tu dakika 10 tu watu wameona kwamba hii mali kweli. Si umeelewa? Hata ukiangalia juzi Libasse Gueye. Libasse Gueye juzi mechi zake na experience ugenini kaingia sabu, lakini tumeona kwamba hii mali kweli. Na amekudhihirishia kwamba pamoja na kumwambia maneno kibao kwamba anavaa sijui madude gani kiunoni, mashanga sijui nini, lakini kawazisha kwamba sio hii. Hii sisi tamaduni zetu, lakini Mungu ndo kila kitu. Kapiga mali mzuri pale ndani ya Meja General Isamuhyo. Pia kuna mchezaji mwingine Oura. Oura alizungumzia vibaya sana baadhi ya waandishi akiwemo Hans Rafael, mshabiki wa kulipwa wa Yanga African Modern Taarabu, wa kuwaponda wachezaji wetu alafu anawasifia wachezaji wa Yanga. Hata wakiwa wabovu anawasifia. Kina Lassine Kouma, sijui huyo nani huyo anaitwa Conte, sijui Bala Conte. Tunaona Ecua jana nimemuona kule yuko Jesse Kabili. Hasemi kwamba wamechemka, lakini mwisho wa siku tunawaambia kwamba mali zimekuja, tukae mkoa wa kula, furahi narudi, na sisi ndo watetezi wa Tanzania na sisi ndo watetezi wa Afrika Mashariki. Hii kafu ni ya Simba. Usimwone Azam, usimwone Singida. Kipindi hicho alikuwa na Mungo, Biashara United na alishai kushiriki kombe la shirikisho. Simba Sports ndio kama kawaida wakali wa robo finali, mwaka robo, lakini msimu ulioisha tumecheza finali ya CAF Confederation, lakini sisi ndio kila kitu. Yaani hao wote hao wote nawakutajia hao. Sijui Biashara, sijui nani na Mungo, wote hawajaenda kule kwa sababu ya wao wenyewe wamependa tu, tumeenda, wameenda kwa sababu yetu sisi. Sisi tuna pointi nyingi, pointi 49 sio mchezo, si umeelewa? Wanatakiwa watu waheshimu Simba, waheshimu viongozi wa Simba. Na viongozi wa Simba wasiangalie matumbo yao. Hii sio siasa, huu ni mpira. Mpira unahitaji siasa. Wafanye kazi vizuri. Mbona sisi tuna imani kwamba wao wanafanya kazi mzuri? Kwa hiyo mimi na imani wananisikiliza. Mimi mzee wa kujichora, sinaga maneno na wachezaji wala na viongozi. Lakini viongozi wakikosea natakiwa wajirekebishe. Watuletee wachezaji wa kutest she wangu na test wachezaji. She mchezaji hata mimi najua kutuliza mali. Unaelewa? Kwa hiyo yote kwa yote bwana, tujitokeze uwanjani bwana. Natia aibu.
Timu nafasi ya tatu na nafasi ya tano zinakutana mechi kubwa kabisa, lakini mwisho wa siku mashabiki uwanjani hamna. Kwa sababu gani? Watu wamevunjika moyo, lakini tuwaambieni kwamba sisi ndo tuna dhamana kuiokoa Simba na sisi ndo tukitaka Simba ife ni sisi mashabiki, sio viongozi. Viongozi wamepita wengi sana pale, wengine hawapo duniani, wameenda mbele za haki, si umeelewa? Lakini mwisho wa siku kwamba wao wameondoka, Simba imebaki, lakini sisi tutaendelea kuwepo, hata watoto, hata vizazi na vizazi. Mashabiki ndio wana nafasi kubwa sana. Umeangalia jana mechi ya AS FAR Rabat na JS Kabylie, ndani mashabiki hamna, manake kama mdako tu, yani sio mpira. Ndio hivyo tu.
Bwana, kila la heri.
Asante.